Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, uhali gani ndugu wana michezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari tulionayo hivi sasa bwana ni kuihusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia ni kumuhusu kocha wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha kuweza kung'oa kisiki na kuweza kuhitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Baada ya kuona hapo jana Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiweza kushinda kombe la Muungano dhidi ya Azam Football Club, wakiweza kuibuka kwa ushindi wa goli 1 na kuweza kuwa mabingwa kuweza kuchukua kombe hilo la Muungano. Hatima yake baada ya mchezo huo kocha Benchikha aliweza kutangaza na kuweza kuhitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Lakini pia katika mechi inayofuata Simba Sport Club dhidi ya Namungo, kocha huyo hatokuwepo. Lakini pia Simba Sport Club tayari wameshaweza kumteua kocha Morini wa KMC kuweza kuikaimu nafasi ya kocha huyo Benchikha. Lakini pia bwana, inasemekana kwamba kocha ambaye tayari Simba Sport Club washaweza kusaini naye ni kocha ambaye anafahamika kwa jina la Omar Nahji ambaye ni raia wa Uingereza, lakini pia nchi ambayo aliyozaliwa ni kule nchini Morocco, ambaye ameshawahi kuifundisha klabu ya Wydad Casablanca, lakini pia ashawahi kupita katika klabu ya Fulham ya kule Uingereza. Na sababu haswa ambazo zimemfanya kocha Benchikha kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, sababu ya kwanza ni Simba kuwa na bajeti ndogo, lakini pia sababu ya pili ni familia yake kuweza kumhitaji kocha huyo Benchikha kuweza kurudi, lakini pia sababu ya tatu ni wachezaji ambao anawahitaji kocha Benchikha hawawaleti, yani Simba Sport Club hawawaleti wachezaji ambao ni kocha Benchikha anawahitaji. Kwa hiyo hii ndi sababu ambayo imemfanya kocha huyo Benchikha kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hawana maelewano hata kidogo, kila mmoja anasema lake, kila mmoja anataka hivi, kila mmoja anataka vile, hatima yake kusababisha kwamba uongozi huo kuweza kuvurugana, hatima yake kocha huyo pia kuweza kuhitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na viongozi wengine kuweza kujiuzuru katika uongozi huo wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hii itakuwa ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao walikuwa wanamkubali kocha Abdelhak Benchikha, lakini pia itakuwa ni pigo sana kwa uongozi huo wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo tuliona kwamba kocha Benchikha alikuwa na nafasi nzuri, lakini pia alikuwa anaiendeleza vizuri Simba Sport Club, japokuwa sasa hivi imekuwa haina mwendelezo mzuri na imekuwa inapata matokeo mabaya, lakini yote hiyo ni kutokana tu na uongozi kuweza kuvurugana, lakini kwamba kocha Benchikha alikuwa ni kocha ambaye yuko vizuri na alikuwa ni kocha ambaye anaifanya Simba Sport Club kuwa katika nafasi nzuri. Ndugu wana michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na taarifa hii? Lakini pia unaona nini baada ya kocha Benchikha kuweza kuondoka? Lakini pia unazungumziaje kuhusiana na kocha mpya ambaye anakuja kuifundisha Simba Sport Club ambaye anafahamika kwa jina la Omar Nahji ambaye ni raia wa Uingereza, lakini pia nchi ambayo alizaliwa ni kule nchini Morocco, ambaye tayari ashapita katika klabu ya Wydad Casablanca ashaifundisha, lakini pia ashapita katika klabu ya Fulham ya kule Uingereza. Unazungumzia nini kuhusiana na kocha huyo mpya ambaye anakuja kuifundisha klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Tafadhali usisite kudondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kama bado huja subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare kuhusiana na taarifa hii. Na sisi hatuna la ziada, ni taarifa fupi tu ambayo tumekusanyia siku ya leo kuihusu klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, lakini pia kumhusu kocha Abdelhak Benchikha kuweza kung'oa kisiki katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakia siku njema.